Thank you so much, Holy Bishop, our President, and I mean our President, the President of the Republic of Kenya. Daktari, kuna kitu Roho ameweka ndani mwangu. And I'm not going to speak as a member of Rangwe constituency, but I'm going to speak, Honorable President, as a servant of the Most High God. Niseme, nisiseme? Mtukufu Rais, I plead with you, the friend of Raila Amolo Odinga. God gave you Solomonic wisdom to make the decisions that you made there. I'm asking you, Echi, change of policy, frequent change of policy from NHIF to SHIF to SHA inaumiza wamama. My dear friend, I have no other forum to tell you this. Echi, I have no other. Daktari, I have no other forum to tell you this. Number two. Number two. Daktari, kuna walimu wanakuwa trained and they retire without joining the force. Tafadhali, rafiki ya Raila, look at this. There are so many teachers outside there, Your Excellency, who are only depending on you. And you have veto powers on law, my dear friend. Tafadhali, of the 46,000 teachers, Rangwe was only given 15. Wakikuja, sijui ni wafanye nini. Na pia sitaki kuleta maneno kwa sababu saizi it is broad, broader, broadest government. So ni hayo mawili tu, my brother. Na Mungu akikujalia, shikilia hii kanisa yenye umeshikilia. God bless you.
Asante sana. Asante. Haya, tumpigeni makofi. Unajua sikuwa nimemuita lakini roho ilimuita. Unajua Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, kuna mtoto anaomba baba yake samaki ampatie? Eh? Kwani Biblia yenu mumeamend? Kuna mtoto anaomba babake samaki anapatiwa nyoka, ama anaomba babake mkate anapatiwa? Kunayo? Si baba yetu ako hapa? Ni vizuri ile mambo ambayo.